Naam, hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, karibu tupate kuangazia mechi ya wananchi Yanga ambao tunaona kwenye upande wa ligi kuu ya NBC Premier League. Wao mpaka sasa hivi ni michezo miwili tu ambayo wameweza kuicheza. Tunaona katika siku hii ya leo wamecheza mchezo ikiwa ni mchezo kwao wa mara ya pili. Tunaona mchezo wa kwanza walishinda, lakini mchezo wa leo tena wameweza kushinda. Wamecheza wakiwa ugenini, lakini mechi imeweza kumalizika wakishinda bao 1-0 dhidi ya Ken Gold, goli hilo ambalo alilifunga Ibrahim Bacca, beki bora barani Afrika. Sio kawaida yake kufunga, lakini kazi yake yeye huwa ni kuzuia katika eneo la goli, lakini leo hatimaye ameweza kufunga kuzitikisa nyavu, mechi ambayo imeweza kuchezeka huko mkoani Mbeya katika dimba la Sokoine. Tunafahamu wananchi Yanga wanapocheza mkoani mechi huwa ni ngumu, lakini siku hii ya leo tunaona wamefanikiwa kupata ushindi wa goli moja hilo akifunga Ibrahim Bacca, na hatimaye dakika 90 za mchezo zinaenda kumalizika Yanga wakiwa mbele vifua mbele, yani kwa ushindi huo wa goli moja, huku wenyeji wa mchezo huo Ken Gold wakiwa wamepoteza. Ken Gold ni timu ambayo mpaka sasa hivi imeweza kucheza michezo mitano, lakini mpaka sasa hivi hakuna mchezo hata mmoja ambao ameweza kushinda. Michezo yote amekuwa akipoteza, na hatimaye leo tena mbele ya wananchi Yanga, mabingwa tetezi wa ligi kuu ya NBC Premier League, hatimaye tena leo wameweza kupoteza mbele ya wananchi Yanga. Mpaka sasa hivi wanaonekana kuwa na wakati mgumu, kwa sababu ligi ndio hivyo imeshakwisha kuanza, moto umeshakwisha kuanza. Mechi hizo ni nyingi ambazo wamecheza, lakini zote wamepoteza. Wana wakati mgumu ambao inabidi sasa wajipange. Yanga wamekuwa wakichukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League, lakini wanakuambia hata katika msimu huu wa mwaka 2024 2025 wanakuambia ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League bado wanauhitaji kwa namna yote ile, bado wanauhitaji. Mpaka sasa hivi ligi kuu ya NBC Premier League imesimama kihivi, yani msimamo wake umekaa hivi. Hawa ndio wanaoongoza ligi mpaka sasa hivi na hawa ndio wanaoshikilia mkia. Namba moja wanashikilia Singida Black Stars, wao wakiwa na pointi zao 12, lakini tukija nafasi ya pili kuna Fountain Gate, wao wana pointi zao 10. Azam FC wao wana pointi 8 wakiwa nafasi ya tatu. Nafasi ya nne kuna Mashujaa FC wao wakiwa na pointi zao 8. Namba tano kuna Tabora United FC wao wana pointi 7, na namba sita kuna Simba Sports Club wao wana pointi 6. Nafasi ya saba wapo wananchi Yanga Sports Club wao wana pointi zao 6, ambao pointi 3 wamepata siku hii ya leo dhidi ya Ken Gold. Lakini namba 8 kuna JKT Tanzania FC wao wana pointi 6. Namba 9 kuna Dodoma Jiji FC wao wana pointi 6. Namba 10 kuna KMC FC wao wana pointi zao 5. Namba 11 kuna Tanzania Prisons FC wao wana pointi 4. Namba 12 kuna Pamba Jiji FC wao wana pointi 4. Namba 13 kuna Kagera Sugar FC wao wana pointi zao 4, na namba 14 kuna Namungo FC wao wana pointi zao 3. Namba 15 kuna Coastal Union FC wao wana pointi zao 1, lakini namba wanaoshikilia mkia kabisa kuna Ken Gold ambao wamepanda daraja na wao bado wanaburuza mkia, wao wana pointi 0, hawajapata chochote kabisa mpaka sasa hivi. Wao ndo wanashikilia mkia wakiwa hawajapata chochote, wapo nafasi ya mwisho, nafasi ya 16. Wana wakati mgumu, wamepanda daraja lakini wana wakati mgumu sana, maana mechi zao zote mfululizo wamekuwa wakipoteza. Ligi ndio hivyo imeshaanza kuwa ya moto. Azam nao wamepoteza, lakini ndio hivyo wameshaanza kujirudi, watakipiga dhidi ya Simba Sports Club, lakini ndio hivyo nao wanazidi kujipanga. Ligi ndio imeshaanza kuwa ya moto, kila timu inajikusanya, inajichanga vizuri, inachanga karata zake vizuri ili iweze kuhakikisha inapata alama tatu. Ndio hicho ambacho kimeweza kutokea katika siku hii ya leo, Ken Gold wakipoteza. Wananchi Yanga ndio hivyo wameanza ligi licha kwamba tumekuwa tukiona wamekuwa busy sana kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, lakini pia kwenye ligi ndio hivyo moto wameuanza, kazi tayari rasmi wameianza, wameanzia ugenini tena leo, lakini kama kawaida moto wataendelea kuwasha kama kawaida, kwa sababu ligi kama ligi ndio hivyo wameshakwisha kuianza. Lakini siku zote mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, anayefanya vizuri anaibuka na ushindi, anayefanya makosa anaadhibiwa. Katika timu hizi zote ambazo nimezisoma, timu itakayofanya vizuri ndio inaweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Inawezekana hata Yanga pia akapoteza, ikiwa akifanya uzembe anaweza kupoteza. Kwa hiyo timu yoyote itakayoweza changa karata zake vizuri ndio itakayoweza kufanikiwa kutoa alama tatu na kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Tunaona mabingwa watetezi Yanga ndio wamekuwa wakitoa ubingwa huu mpaka sasa hivi wametoa mara tatu msimu Mara tatu mfululizo wakitoa ubingwa huu. Ikiwa na msimu huu atautwaa ubingwa huo itakuwa ni mara nne mfululizo, lakini bado ligi ndo bado changa. Timu yoyote ambayo inaweza kachanga karata zake vizuri inaweza kafanikiwa kutoa ubingwa huo wa NBC Premier League. Kwa hiyo ligi bado ni changa kwelikweli, timu yoyote inaweza kutoa alama zote hizo alama zote tatu na kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na mechi hii ya leo ya Yanga? Unadhani kwa mwendo huu Yanga tena watautoa tena ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League au unaona ubingwa huu kama wakiupoteza wakitoa timu nyingine? Wewe ni yapi maoni yako? Hebu tudondoshe maoni yako, tudondoshe komenti yako hapo.